Gachagua aende nyumbani. Gachagua anasumbua serikali. Sisi kina mama anataka serikali afanye kazi mzuri. Wakenya ni moja, hatutaki Wakenya mkabila mkabila. Gachagua amesumbua serikali, tafadhali enda nyumbani, atoke kwa afisi Gachagua.
Nasra Yusuf kujia hawa wajinga wa kwenu bwana. Mtu hata hajui meaning ya Gachagua. Ati Geshaga. Sasa hawa walitoka wapi? Hmm? Ah, Nasra, kujieni hawa watu wenu kabla tuwachinje Krismasi, because I don't understand your guys. Yeah, you know, the language even they are using haieleweki. Mi naichingi kusema Wasomali ni wasee wengine wanakuanga dunia peke yao, because the things these particular Somalians are showing us, even I don't know. You know, they always come out with these particular different terminologies. Yeye aliua hapa, sasa huanga mnaingilia wale wazee wanaitangwa aje? Mnaingilianga Maasai sana. Lakini sasa hizi ndizo kaa Maasai za siku hizi, wasee wapumbavu sana, very useless. You know, I don't understand their things, how they usually do their things, but one thing I can definitely say that unaona huyo msee, huyo madhe anasema hapo Geshaga Geshaga, eh? You listen to it, eh? Ako na iPhone 16 sahi as we are talking, the latest phone in the market, lakini hata hajui kupronounce Gachagua, anajua inaitwa Geshaga. Have you ever realized that these particular guys who trend here in Kenya, kina Kaveve Kazoze, sijui Stupid Boy, that particular thing doesn't last for a long time? Have you ever asked yourself why? Because here is a very, very simple answer. They don't trend because they trend because they don't have any purpose in their life. In fact, they don't trend for any good reason. I don't see anything they do that is so relevant that is keeping them in touch with the community. Kazi yao inakuwa tu upuzi tupu. Na ndio utapata akina Kaveve, sijui Stupid Boy, sijui Simple Boy, all those particular people, because they don't have a purpose when they trend, wanaishia tu kuwa bure kabisa. For example, Kaveve Kazoze ni alifanya kutoka ile afanye sijui Kaveve Kanazoza. But they, do you know that particular song didn't trend mistakenly? It was not by mistake. No. But they were not able to use that particular moment to make money, to make cash. That is where the biggest problem lied. You know, you have to turn these particular opportunities into main money making thing. Because you can't tell me that you are trending for over 3 months and you stay useless.